Yes, e bwana, kwenye PTVTanzania leo nimemtafuta kakaangu hapa H Baba tupige story kidogo za town kuhusu mwanamuziki Birevo Ba Chawa huyo wa Diamond Platnumz aliachia ngoma yake inaitwa Amen. Baba Levo amemshirikisha Diamond Platnumz Simba Chibu Chibu Day, au sio? Sasa tuone H Baba anazungumziaje hilo goma la Baba Levo na Diamond Platnumz, goma la Amen. Kwa hiyo twende moja kwa moja tupige mastori na kaka yetu H Baba hapa, au sio? Twenzetu hapo.
Angalia WCB wanachokifanya. Promotion inaenda, baba yetu uliye mbinguni. Amen. Unaombewa. Jina lako amen.
Unataka kuniwekea mkono?
Huyo ni Baba Levo. Goma lake skali. Mimi kitu kizuri nazungumza. Goma lake kali na amefanya amshirikisha Diamond Platnumz Simba, ni goma kali sana Baba Levo. Na kikubwa ni kwamba mimi namshauri Baba Levo afungue kanisa.
Eh?
Baba Levo fungua kanisa ndugu yangu, uendelee kuwaombea watu sababu kile kipande tu kinawafariji watu na watu wanapona. Kipande tu kile. Baba yetu uliye mbinguni, itikia amen. Jina lako litukuzwe. Amen. Utupe amen. Amen, amen. Unapona, anakufariji. Baba Levo fungua kanisa. Ukifungua kanisa, yaani waumini watajaa sana. Ile ngoma tu italeta waumini wengi, sababu ile ngoma, kile kipande mtu akisikiliza tu kinamtia faraja, hata kama anaumwa anapona na kupona. Ni maombezi makubwa sana uliyofanya kupitia ngoma ya Amen featuring Diamond Platnumz.
Diamond amekosolewa kufanya kolabo na Baba Levo kwamba mwanamuziki mkubwa kama Diamond sio vizuri kufanya kolabo na chawa wake. Labda hii H Baba umeonaje hii?
Watanzania tu wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
Hawaelewi.
Kwanza wao wanasema Baba Levo hivyo. Mimi sasa hivi nielekea kushoot movie ya Hollywood.
Hollywood.
Sasa sijui atasemaje kwa sababu na miezi miwili natakiwa niondoke hapa niende Marekani.
Eh?
Ndio taarifa. Na suni nitaachia series zangu kibao, nitaachia na movie zinatoka sasa hivi. Yaani sasa zinatoka kabla sijaondoka hizo, lazima zitoke. Zinatoka na zitakuwa kali, tutapambana nao tu. Kwa sababu mimi niko chini ya kampuni ambayo iko London, wanaitwa BJB Film, ndio nafanya nao kazi. Hata majuzi umeona nilikuwa nao Paris, nilikuwa nao Burundi na nilikuwa nao Kigali. Ni watu ambao nazunguka nao. Kwa hiyo sasa hivi fursa iliyopo sasa hivi ni level nyingine. Kwa hiyo wanapomsema Baba Levo wanakosea. Baba Levo alichozungumza yeye ni katoa kazi kwa sababu ya mashabiki zake. Kama wewe sio shabiki yake, kaa kimya. Wimbo ni mzuri, ngoma ni kali, amen. Juzi nataka nikupe story kidogo. Juzi mamangu kanipigia simu. Sasa aliponipigia simu akanitania. Nimeona wimbo wa rafiki yako, nikamwambia mzuri sana. Mzuri. Tena ngoja nikuombee kabisa.
Mama yako mzazi.
Uniombee nini? Ananiambia eti baba yetu uliye mbinguni. Eti itikia mwanangu. Sasa mimi nitafanya nikaitikia tu amen. Kwa sababu yeye kamsikiliza na nampenda Baba Levo. Ni shabiki wa Baba Levo. Kwa hiyo kama wewe haumpendi msanii ni wewe. Na si kila msanii anapendwa na kila mtu. Kuna mtu ampendi hata H Baba hata kumuona. Lakini si lazima. Ndio maana nimekwambia hivi, hata nikitoa ile movie nikiwa na watu wakubwa, wasanii wakubwa kule Hollywood, watasema tena mlikosea kumchukua H Baba, kuna wasanii wanaigiza vizuri. Lakini kila mtu na bahati yake na kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo tupeane support jamani. Goma ni kali la Ame la Baba Levo kamshirikisha Diamond Platnumz, ni bonge moja la goma nzuri sana. Shabiki aliyesema kasema yeye kwa mapenzi yake, lakini si shabiki wa Baba Levo. Shabiki wa Baba Levo anatamani ile ngoma kuirudia mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano na kuitizama kabisa.
Kuitizama pale.
Kwa hiyo tuombe Mungu na tuendelee kupambana kwenye kuomba, lakini goma ni kali. Baba Levo kafanya kitu kikubwa sana. Diamond naye kaua verse yake kali sana na Baba Levo kaua, yani ngoma ni kali, video kali, ngoma kali.
Goma la kwenda.
Goma lile alirudi nyuma, lile goma ni la kwe. Amen. Wewe hilo goma ni noma kabisa. Amen. Hilo ni bonge moja la goma ambao hata sio la kuzungumzia. Amen. Ni noma kabisa. Hilo sio la kusema. Baba Levo respect kwa kile ulichokifanya, goma kali. Tumsupport na tuendelee kusupport, tuende YouTube. Tumsupport Baba Levo, kazi nzuri.
Wanaomkosoa Diamond kwamba amefanya kazi na chawa, hii imekaaje?
Baba Levo kawaambia jana, yeye na mwenzie Mwijaku walitengeneza kitu kinaitwa tutengeneze kuwa wehu. Swala la uchawa lishapitwa na wakati. Alizungumza yeye na akasema yeye na amelitoa jana. Jana hajazungumzia habari za uchawa, akazungumzia habari za kuwa chizi. Yaani kwamba kuwa wehu, yani tuliamua kuwa wehu ili tutafute pesa. Na kweli Baba Levo kafanikiwa, anaingiza fedha nyingi, ana maisha mazuri. Wewe unataka kumsema mtu, Unajua mimi ninachoshangaa mtu anapenda kukashifu watu. Ah, Baba Levo si chawa tu. Chawa anayeingiza fedha nyingi. Yaani ni mtu ambaye wewe mwenyewe anaweza kukulisha wewe na familia yako. Sasa wewe kalia kusema watu vibaya na wakati watu wanaishi vizuri, ogopa kitu kama hicho. Mimi nampa respect Baba Levo kwa maisha aliyotengeneza, anatengeneza mkwanja mrefu. Maximum tu Baba Levo kwa mwezi kama kakosa hela, yani kakosa hela kabisa kwa mwezi. Amekosa ana milioni 30.
Milioni 30.
Ndio kakosa.
Na anasema kwamba namshukuru sana Diamond ambaye ni babangu, yani kama babangu mzazi.
Ni baba yetu sote. Kwa sababu sasa hivi fedha anazotupa Diamond pia ukubwa aliotupa. Sababu mimi hata nikisafiri nikienda hapa taulizwa kuhusu Diamond. Kwa hiyo tunaishi kwa sababu ya Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kujivunia kwa sababu tamaa mwisho nilikwambia mimi namaliza nyumba ya pili kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba.
Mjengo wa pili huo. Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo ukiwa karibu na Diamond maana yake wewe
Wewe ukiwa na Diamond wewe swala la gari kali ni kawaida, kuwa na majumba ni swala la kawaida. Ni wewe
nisogeze basi, nisogeze pale na mimi.
Wewe ulishafika PTVTanzania, si ni nyinyi tu wenyewe. Tatizo lenu nyinyi mnapenda sana habari za Nyadundo na watu wa Nyadundo ndio tatizo. Mkitaka kuja WCB chama la wana, hebu mbadilike kwanza PTV. Na nitaongea na Baba Levo awasamehe sababu nyinyi tatizo lenu mna mambo mengi. Hem, badilikeni kidogo. Muwe wa watu wote, msiwe wa mtu mmoja. Alafu nyinyi Baba Levo hebu wasamehe hawa jamaa. Na hisi kuna sehemu alijikwaa kidogo, hebu wasamehe kidogo PTVTanzania, tuishi nao ndio maisha yenyewe. Ila wafukunyuku sana kama leo wamenifumania huko wamekuja.
Baba Levo anakuambia kwamba anajivunia amemshusha Alikiba kwenye namba 1 trending pale. Nimemshusha Alikiba pale juu pale, nimekaa mimi kwenye ubaridi hapo.
Ni sahihi yeye kusimama pale na nipongeze sababu Baba Levo kwa mara ya kwanza wimbo ameweka kwenye akaunti yake na amefanya vizuri. Alikuwa anaogopa hata kuweka kwenye akaunti yake, anatumiaga akaunti ya Diamond Platnumz, lakini safari hii kaweka kwenye akaunti yake. Ni jambo zuri sana. Baba Levo kapiga hatua kubwa sana. Amefanya kitu kizuri. Kiba kuwa namba moja, yeye kuja pale ni swala la kawaida tu. Lakini Kiba ngoma yake kali, wimbo mzuri, anafanya vizuri. Kwa hiyo Baba Levo kaingia pale ni swala la kawaida. Big up kwa Baba Levo, kajitahidi sana, kaupiga mwingi.
Unazungumziaje Diamond kumsupport Baba Levo kwenye muziki?
Diamond ukifanya naye kazi lazima akusupport. Na atakusupport kwa asilimia zote. Maana nilishakwambia hivi. Msanii akienda kwenye show za Diamond akajisifia eti mimi napendwa na watu, umejidanganya. Wale watu ni mashabiki wa Diamond, wamemfuata Diamond. Kwa hiyo wewe kwa sababu upo na Diamond watakushangilia tu.
Eh?
Usio kasema nimepiga show, yani watu wote mimi vibe lote, andaa show yako uende pale uone.
Wewe kumbe ni upepo wa watu ule.
Huo unatembea upepo wa Diamond Platnumz. Kama unaweza andaa show yako uende pale. Pale pale watu walipokushangilia nenda. Nenda kajaribu, waambie tu bana niko tena, waambie napiga bure.
Na tamasha langu hapo.
Waambie, afu napiga bure uone kama utamuona mtu.
Sasa. Bwana H Baba, tumezungumza vitu vingi sana. Ningependa uzungumze sababu moja tu ambayo imesababisha wewe kuto kuachia kolabo yako wewe na Alikiba. Maana ulitangaza kuna kolabo na Alikiba, lakini mpaka sasa hivi ulisema saa 11 jioni, leo siku ya 4.
Ngoma ipo na ipo tayari, suni tu inatoka. Kuna vitu tunavyoweka sawa ambavyo tu vitakaa sawa. Baada ya hapo goma litatoka. Mimi na Alikiba goma lipo. Yani tena goma kali sana. Respect kwa Alikiba kwa kujitoa, lakini wimbo una historia kidogo, tutaizungumza mimi na Alikiba kidogo ili watu waweze kuelewa. Kwa hiyo goma lipo.
Shukrani sana.
Tuko pamoja sana PTVTanzania. Karibuni sana Chillax ndio hapa, mnatakiwa mje mchili hapa kwenye Baba Shop kali. Karibu sana Chillax.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?